As you are before your God.
Kwa vyovyote vile naamini unampenda Yesu na ndio maana uko hapa. Kwa sababu najua wengine saizi wako baa, wengine wapo huko huko na huko, lakini uko mahali hapa, najua umekuja kwa ajili ya Kristo. Acha nimshukuru Mungu. Baba Mungu Mwenyezi Mtakatifu uliye juu, umetukuka, mwenye enzi na mamlaka, ufalme ni wako, enzi ni yako. E Bwana, sistahili utukufu wala mamlaka wala nguvu, maana vyote ni vya kwako Mfalme. Nashuka na kunyenyekea na kuanguka miguuni pako, maana wewe ni Mungu uweza yote. Acha lihimidiwe jina lako milele na milele Bwana. Tazama nahitaji kibali. E Bwana, nitangulie mimi niwe nyuma yako. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana unanijaza nguvu na kuniongoza. Nitie nguvu, onekana, sema na watu wako, wala nisiseme mimi. Ni katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nina neno kwa ufupi sana nataka nikushirikishe kidogo kwa ajili ya usiku wa leo. Lakini hasa ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hema la ushuhuda. Kwa ajili ya hema la ushuhuda. Hii ni habari njema ambayo Kristo anadhihirisha hema la ushuhuda la kukutania watakatifu katika namna ya kimwili. Yaani katika namna ya kimwili kama tunavyoona mimi na wewe. Ni jinsi gani tunamwabudu Mungu katika mwili na jinsi gani tunamwabudu Mungu katika roho. Sasa hili ni hema la ushuhuda naliongelea katika kitabu kile cha Kutoka 25:40. Hapo tunaona Mungu anaongea na Musa kwa habari ya hema ya kukutania, juu ya habari hema ya kukutania ambayo kwamba wana wa Israeli walitakiwa wakutane kwenye hema hiyo kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Lakini Mungu anaongea na Musa katika mlima Sinai ili kumpa utaratibu jinsi gani wana wa Israeli wataenda kumwabudu Mungu kwa utaratibu aliopewa Musa. Amen. Sasa hiyo hema ya kukutania, hiyo hema ya kukutania ambayo Mungu anasema na Musa katika mlima Sinai na anampa maagizo katika zile mbao mbili. Yaani anampa maagizo, yani anampa maelekezo ni jinsi gani hema itakuwepo na jinsi gani sanduku la agano litawekwa na wana wa Israeli watafanya ibada hapo. Na makuhani wataingia patakatifu pa patakatifu kwa mwaka mara moja, kuhani mkuu anaingia patakatifu patakatifu. Lakini makuhani wengine watafanya desturi za ukuhani kila siku, lakini kwa utaratibu mbalimbali. Amen. Kwa hiyo inakujulisha juu ya habari ya hema. Hii hema unaweza ukaiona ni hema ya kawaida sana, lakini kumbe Musa anapewa hii hema. Ukisoma Biblia vizuri utaona kumbe yale maono anayopewa Musa kwa ajili ya hema kukutania, hii hema ndiyo ile hema iliyoko mbinguni. Sasa Musa anapewa maagizo jinsi ya kuitengeneza hii hema na kugawa vyumba ili wana wa Mungu waweze kukutanika kumfanyia Mungu ibada. Lakini Musa aliona ni hema ya kawaida, lakini kumbe ilikuwa sio hema ya kawaida. Mungu alitoa mfano ule wa hema yake iliyoko mbinguni, ambaye kuhani mkuu ni Kristo, anafanya ibada kila siku kule mbinguni na malaika wakimsifu, wakimpigia makofi Bwana Yesu. Shangilia mbele za Bwana. Bado hunielewi. Roho Mtakatifu atie nguvu watoto wako. Kwa hiyo nakuelekeza juu ya habari ya hema ya kukutania ambao wana wa Mungu wanakutanika kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Hii hema anatakiwa asimame awaongoze wana wa Israeli kuhani, ambaye kuhani tunamuona hapo atasimama Haruni au atasimama wengine, ambao hao makuhani hawaingii wote patakatifu patakatifu. Anaingia mmoja, na huyu mmoja atakaingia mahali patakatifu pa patakatifu, anaingia kwa mwaka mara hii moja. Na hao makuhani wengine watabaki kwenye chumba cha kwanza kwa ajili ya kuwapa maelekezo wana wa Mungu. Amen. Naomba mtu mmoja afungue katika kitabu kile cha Kutoka, nisome kidogo afu niendelee na mengine. Kutoka 26:31. Tuone jinsi ya hema ya Bwana Ambaye Musa sasa hapo kifuata kidogo, Musa anapewa maelekezo ni jinsi gani wana wa Mungu wataingia nyumbani mwa Bwana na kumwabudu Mungu, au ni jinsi gani hiyo hema itatengenezwa kwa namna gani, ili kwamba wana wa Israeli, manake Musa alipewa agizo toka yuko kule jangwani, wakati Musa anaendelea kuchunga mifugo, anapewa maelekezo na Mungu jinsi atakavyofanya, atakapoenda kuwatoa na Israeli na kwenda kumfanyia Mungu ibada. Musa anaenda mlimani kupewa ule utaratibu kwamba inatakiwa hema ya kukutania iwe hivi. Naomba nisomee mtu aliyopata haraka haraka hapo, tena haraka haraka. 26:31.
26:31, maneno yake yanasema, nawe fanya pazia la nyuzi ya rangi ya samawi na rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani nzuri zenye kusokotwa, litafumwa na kutiwa merikebu makerubi, kazi ya fundi stadi. Kisha litungike katika nguo nne za mti wa mshita zilizofunikwa dhahabu. Vifungo vyake vitakuwa vya dhahabu katika matako ya fedha manne. Nawe tungika lile pazia chini ya vile vifungo, nawe lete lile sanduku la ushuhuda na kulitia umo nyuma ya pazia, na lile pazia litawaganyia kati ya patakatifu na mahali patakatifu sana. Nawe utaweka kiti cha rehema juu ya lile sanduku la ushuhuda ndani ya mahali pale patakatifu sana.
Basi. Amen. Hapa tunaona Mungu anasema na Musa kwa habari ya kujenga hema la Bwana la ushuhuda, ili lile sanduku la agano lenye mbao na lenye utaratibu wote, kwamba litakaa katika hiyo hema, ambapo kwamba sanduku la agano litakaa katika chumba cha pili, ambapo hapo panaitwa patakatifu pa patakatifu sana. Lakini chumba cha huku cha kwanza kinaitwa patakatifu tu, ambao sasa hapo katikati kuna panzia limewekwa katikati, kuna panzia liko hapo, ambapo sasa nyinyi wengine hamwezi kuingia kule patakatifu, maana kule anaingia kuhani huyu mmoja kwa mwaka mara hii moja kwa ajili ya kazi maalum. Amen. Ina maana anaingia kuhani kwenda kuombea wana wa Mungu kwamba wale wenye dhambi, wale waliotenda maovu, ili wakapate kusamehewa. Na yeye kuhani hawezi kuingia kule mpaka akatoe sadaka, na anapotoa sadaka kuna damu anaingia naye ya ule mnyama pale patakatifu sana, kwenye kile chumba cha pili. Hao wengine makuhani wengine hawaruhusiwi kuingia kule, wanabaki patakatifu ambako ni chumba hiki cha kwanza. Amen. Sasa hili sanduku la agano linakaa patakatifu sana, na tunaona kabisa hapo Musa anapewa utaratibu jinsi gani wana wa Israeli watamwabudu Mungu, lakini kuna mpaka katikati kwamba nyinyi hamwezi kuingia pale patakatifu sana. Huko hamna kibali cha kuingia patakatifu sana. Ataingia kuhani tu peke yake, yeye ataenda kuombea nyinyi na makosa yenu. Lakini hawa makuhani wengine pia walikuwa na taratibu za kumtolea Mungu sadaka. Yaani mtu ukija kama leo una tatizo, unakuja kwa kuhani, wale makuhani wengine wale kwenye chumba cha kwanza wanamtolea Mungu sadaka. Unakuja na sadaka labda mbuzi au nini, unatoa pale, anachinjwa, anatolewa sadaka, kisha watafanya kama yale maagizo ambayo waliopewa na Musa, watatekeleza ule wajibu. Lakini sasa hapo tunaona kumbe kuna mgawanyo. Yaani mtakatifu anaingia patakatifu ni mmoja, lakini nyote mnabaki nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Nahitaji umpigie Yesu makofi, sihitaji kuona mtu akilala. Kulala tutalala, alafu shetani ataingia kupanda magugu, na haitakiwi hiyo. Kwa hiyo tunaona sasa ni jinsi gani watu tuingie patakatifu sana na jinsi gani watu tuingie patakatifu nusu. Patakatifu pa patakatifu anaingia nani? Kuhani. Patakatifu kidogo ataingia, hao wengine watabaki nyuma, nyinyi ni kidogo mko nusu. Amen. Uruhusi kuingia kule, ukiingia kule utapata shida. Bwana Yesu apewe sifa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi yenye nguvu kidogo. Amen. Nataka nikujulishe kitu fulani.
Utaelewa tu nikikwenda, nadhani nitakapozidi kwenda utanielewa. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe tulipewa mgawanyo katika hema la Bwana, tulipewa mgawanyo. Niseme labda Bwana na aposto ataingia patakatifu, alafu mtumishi wa Bwana Grace atabaki hapa, lakini aposto unaruhusiwa kuingia kwa patakatifu zaidi. Amen. Sasa wakati hawa wana wa Israeli na waliendea taratibu hizo miaka mingi tu mpaka ilipofikia hatua na kila sehemu walipoondoka waliondoka na sanduku la agano. Walipofika sehemu kajenga hema lingine, wakaweka taratibu vile vile. Amen. Kwa hiyo nataka nikujulishe, tuligawanywa kwa makundi, tulipewa makundi fulani, na haya makundi tunaona sasa Yesu mwenyewe anasimama kama kuhani mkuu. Yesu anasimama kama kuhani mkuu kuja kutupatanisha. Amen. Kutupatanisha. Nataka nisome Waibrania 8:1. Nataka nisome Waibrania 8:1. Fungua Waibrania mstari wa 8. Tunamuona hapo Bwana Yesu anasimama kama kuhani mkuu kuja kulidhihirisha lile neno la ushuhuda. Biblia inasema basi katika hayo tunayosema, anasema basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Anasema mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema Biblia inasema tunaye kuhani mkuu ambaye yeye anahudumu kwenye ule mfano wa hema ile iliyowekwa. Yeye kuhani huyo amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu, lakini si kwa hema hii tunaiona kwamba Musa aliambiwa aitengeneze. Huyu kuhani mkuu yuko katika hema nyingine mbinguni. Biblia inasema kwamba tunaye kuhani mkuu. Hapa naongelea juu ya habari ya hema la ushuhuda, ambaye hema la ushuhuda ni kama hili sasa ambalo Musa amepewa maagizo. Biblia inasema kwamba tunaye kuhani mkuu ambaye ni Kristo. Huyu kuhani mkuu yeye hahudumu katika hema hilo tunaloliona. Yeye anahudumu katika hema lililoko mbinguni, ambayo Musa amepewa mfano wa lile hema la mbinguni. Sasa kuhani mkuu Yesu Kristo anahudumu katika hema la mbinguni. Biblia inasema kwamba, anasema, narudia tena, anasema basi katika hayo tunayosema neno hilo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Umeona eh? Kwa hiyo tunamuona kwamba kumbe Yesu yeye ndiye mhudumu mkuu ambaye ni kuhani mkuu, ameketi katika lile hema la juu la ushuhuda, sio hema hili tunaliona katika habari ya mwili. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe Kristo ambaye yeye ndiye kuhani anayetuombea katika hekalu lililoko mbinguni. Mbinguni liko hekalu la Bwana, ambaye huko ukisoma katika kitabu kile cha Isaya, ukifungua kitabu cha Isaya sura ya 6, naomba nifungulie, sikutaka kwenda huko, naomba nifungulie kitabu cha Isaya sura ya 6. Utaona hapo juu ya habari ya wale malaika. Utaona Isaya anafunuliwa juu ya habari ya hekalu la Bwana kule mbinguni, na unaona wale malaika wanapojidhihirisha na kumwambia Bwana mtakatifu, mtakatifu. Hebu fungua Isaya, twende tuone hapo Isaya Bwana anasema nini, na tunaona hapo Mungu anamuita, anasema ni nani tumtume ili aweze kuwapelekea habari ndugu zetu. Fungua Isaya, nisomee Isaya 6 mstari wa kwanza. Tuone hema la Bwana. Hema la Bwana sio la Musa tu, liko lingine mbinguni. Fungua Isaya 6:1.
Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza.
Amen.
Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana, na kuinuliwa sana, Pindo za vazi lake zikajaza hekalu.
Kilicho juu sana na kuinuliwa sana. Oh, hallelujah.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mbawa sita.
Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Amen.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Utukufu wake.
Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi.
Ikatikisika. Naye nyumba imejaa moshi.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Michafu.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Toka juu ya madhabahu. Hiyo sio madhabahu ya duniani, mbinguni.
Akaligusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, akasema, nimtume nani? Nimtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Basi natosha, inatosha kabisa. Bwana ampigie Yesu makofi yenye nguvu, sijaona. Tukikaa nyumbani mwa Bwana tunakuwa na utembeleo wa Roho Mtakatifu, tunakuwa na utembeleo wa malaika. Kwa hiyo ukipiga makofi juu ya utembeleo wa Roho Mtakatifu uko ndani yako, piga makofi mbele za Bwana Yesu, kwa sababu nyumbani mwa Bwana uko ushuhuda wa Bwana. Nyumbani mwa Bwana hayako mapepo. Amen. Maana kama Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, pepo watakaa wapi? Tutakuuliza. Kwa hiyo lazima tuone hema la kukutania la Bwana lililofanywa na Bwana Mungu. Mungu alimwambia Musa kwa ajili ya wana wa Israeli kukutania. Hilo hema, Mungu ametoa mfano wa hema lake kule juu mbinguni. Akamwambia, nahitaji utengeneze hema la namna hii ili watoto wangu wapate kuniabudu. Amen. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu anamwambia Musa juu ya habari ya hema la kukutania, ili kwamba mimi na wewe tumwabudu Mungu katika hema hilo. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, hapo tunaona Isaya anafunuliwa juu ya habari ya maono mbinguni, maana wakati huo alikuwa amejisahau kwa mambo mengi ya dunia, na Mungu anamfunulia juu ya habari ya mbinguni. Biblia inasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, na kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Hapo tunaona Mungu anaelezea juu ya habari ya hema lake lililoko mbinguni, na hao maserafi hao ni malaika wa Bwana, wako katika hema la Bwana. Mtumishi wa Bwana, nabii wa Bwana anafunuliwa juu ya habari ya mbingu. Oh, haleluya, haleluya. Mtumishi wa Bwana anafunuliwa juu ya habari ya maono yaliyoko mbinguni. Yaani anafunuliwa hema la ushuhuda iliyoko mbinguni, ambaye Yesu Kristo ndilo analohudumu sasa hivi, na yeye ndiyo kuhani mkuu. Tumesoma katika kitabu cha Ibrania sura ya 8 juu tunaye kuhani mkuu ambaye ni Kristo, yuko kwenye hema hilo, anaendelea kulitangaza, kulitengeneza ile hekalu, ili kwamba siku mabibi harusi watakapoingia kwenye hekalu wataingia kwenye hekalu hilo. Lakini Musa anapewa mfano wa hekalu kwa namna ya mwili. Amen. Kwa hiyo tunaona limetengenezwa hekalu kwa namna ya mwili, lakini kumbe lile hekalu limetengenezwa kwa namna ya mwili, lakini liko hekalu lenyewe mbinguni ambayo mwana kondoo yuko huko. Amen. Hebu mpigie Yesu makofi, sijaona makofi yenye nguvu. Hey! Hallelujah. Maana najua kabisa, kwa sababu unapoingia nyumbani mwa Bwana, kumbuka kabisa, je, umekaa kiti cha namna gani? Upo Nusu au uko patakatifu ndani, kama patakatifu tu au uko patakatifu patakatifu, mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji unisogeze patakatifu zaidi, maana ukikaa patakatifu zaidi, huko ndiko uliko shuhuda wa Bwana. Amen. Sasa tunaona kabisa kumbe Isaya anafunuliwa juu ya habari ya mambo ya mbinguni ambayo yalifichika. Yeye alikuwa amefungwa, macho yalifungwa, lakini kwa wakati huo macho yanafunguliwa. Anamwambia ona habari yangu iliyoko mbinguni. Anasema siku alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi juu sana, na pindo la vazi lake likalifunika hekalu. Kisha nikaona malaika wanne ambao ni maserafi, kwa mbawa zao mbili wakafunika nyuso, na kwa mbawa zao mbili wakafunika miguu. Kisha wakaruka wakaitana wakasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sijaona ukipiga makofi mbele za Bwana Yesu. Hey! Maana malaika wa Bwana wanamtukuza Bwana. Isaya anafunuliwa juu ya habari ya mbinguni, anaangalia, anasema na waona malaika wa Bwana wakimsifu Bwana, tena wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Anasema ole wangu, kwa maana nimepotea, midomo yangu imejaa uchafu. Ndio utamuona malaika wa Bwana mmoja hapo anaingia kwenye lile hekalu, anachukua makaa ya moto kwa namna anampelekea, anaenda kufungua kinywa cha Isaya. Isaya anafunguliwa kinywa, anasema, anaambiwa nimekuondolea uovu wako wote, sasa katangaza habari yangu njema. Hey, shetani amekosa maisha yangu, lakini Yesu amenipata, nami nitakuwa mbele za Bwana nikisema hakika ni mtakatifu, mtakatifu aliyetukuka. Amen. Kwa hiyo nataka nikupe juu ya habari njema. Mtumishi wa Mungu alifundisha juu ya habari njema. Habari njema za Kristo kwa wakati huu ni habari za hekalu la Bwana, lakini habari za kufanya kazi ya Mungu. Hapo tunaona juu ya nini? Tunaona kumbe Bwana aliweka hekalu kwa ajili ya wana wa Israeli, na Bwana anamtuma Yesu kwa ajili ya mimi na wewe, ili kwamba tuingie patakatifu patakatifu. Hey, naomba nifungulie kitabu kile cha Mathayo tuone ukuu wa Bwana. Yesu anafanya nini? Ijapokuwa amesulubiwa, lakini tunaona uwepo wa Bwana ukishuka na wafu wanafufuliwa, kwa sababu Yesu mwenyewe yeye anafufua waliokufa. Hebu soma kitabu cha Mathayo. Nifungulie kitabu kile cha Mathayo. Fungua kitabu cha Mathayo, twende haraka haraka. Hey. Mathayo 27:51.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
Hey, subiri kidogo. Biblia inasema natazama pazia la hekalu likapasuka.
likapasuka vipande viwili.
Likapasuka vipande viwili. Tumeliona pazia la hekalu kwenye ushuhuda kule nyuma kwenye kitabu cha Kutoka, si ndio? Tuliwekewa nini? Pazia la hekalu. Lakini hapa Yesu unaona neno linasemaje? Rudia tena hapo.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu
Nchi ikatetemeka. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Hey. Hey. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nisome tena haraka haraka hapo. Haraka haraka. Anasema natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata nchi. Nchi ikatetemeka, miamba ikatikisika, makaburi yakafunuka. Hey. Hapo unaona juu ya habari ya pazia la ushuhuda. Lile pazia lililokuwa linagawa baadhi ya makuhani na baadhi patakatifu sana na pale pasipo sio patakatifu sana. Tunaona baada ya kufa Kristo, pazia la hekalu likakatika kutoka juu mpaka chini, likakatika vipande viwili, na hema la ushuhuda lilikuwa na vyumba. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbe tuligawanywa na pazia, lakini Yesu baada ya kufa anasema sasa pazia litakuwa halipo, kwa sababu kuhani mwenyewe nitasimama, hata ingia kuhani mwingine, nitasimama mwenyewe. Yeyote atakayeingia kwangu na kupiga magoti, mimi Nitamsikia. Oh, haleluya! Kwa sababu pazia la hekalu sasa li wazi, maana Yesu kufa kwake tuna uhuru. Yesu baada ya kufa, mimi na wewe tunaweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Oh, hey. Haleluya, haleluya. Maana tuligawanywa na pazia, lakini tunaona Mwokozi anapokufa msalabani, hekalu likasema hapa kazi imekwisha, kwa maana Mwokozi ataenda kusimama mahali patakatifu mwenyewe, yeye atahudumia watoto wake wenyewe. Maana zamani tulikuwa hatuwezi kuingia bali kwa mwaka mara hii moja, na anaingia moja tu peke yake, lakini kwa wakati huu sasa yeyote anaingia patakatifu patakatifu, ila wewe mwenyewe ujiandae kwa ajili ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Piga makofi mbele za Bwana. Hey! Maana kumbe tuligawanywa, na ndio maana tumegawanywa, tulikuwa hatuna uwezo kuingia mbele za Bwana. Lakini Yesu anasema nimesimama mahali pa juu palipoinuka. Na ndio maana ile hekalu iliyokuwa kwa namna ya mwili naligawanya katikati, alafu nitasimama kwenye sanduku lile la agano. Yeyote atakayebisha hodi nami nitampokea, nitamsikia. Hey! Yesu anamwambia mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria anasema, jamani, tuliambiwa na wazee wetu mahali pa kuabudia kwenye milima au Yerusalemu. Yesu anasema nyinyi mnaabudu msichokijua. Tangu sasa mtamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu roho na kweli amesimama katika patakatifu pake. Wewe unaweza kuingia patakatifu, wala usizuiwe na kuhani. Hey! Naomba nirudie tena. Nasema hivi, leo watu wanasema kwamba mimi siwezi kuomba, siwezi kumwendea Kristo. Yesu anasema wewe njoo, piga goti kokote, hata ukiwa chumbani kwako wewe niite, mimi nitaingia, kwa sababu mwenyewe nimesimama patakatifu patakatifu. Na ukipiga magoti, ndio maana akamwambia mwanamke Msamaria, hautakwenda kumwabudu tena Mungu Samaria, hamtakwenda kumwabudu Mungu tena Yerusalemu, wala Bagamoyo, wala Iringa, wala Tanga, lakini Bwana ataabudiwa katika roho na kweli. Roho na kweli sio Jumapili, roho na kweli sio Jumaa, roho na kweli sio Jumatano, wala sio Jumamosi. Roho na kweli hata hapo hapo ulipo unasema, hey, mtakatifu, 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 dunia yote imejaa utukufu wako. Bwana atasema nashuka kwa sababu umenitukuza. Hey. Anasema nashuka sasa kwa sababu umenitukuza, nami nashuka nikusikie maombi yako, kwa sababu umegusa moyo wa Mungu. Kitendo cha kusema Bwana, wewe ni mtakatifu sana, umetukuka, hata ukiwa chumbani kwako, Bwana anasema nakusikia mwanangu, nami nakujibu. Hey, usisubiri kumwabudu Bwana Jumapili au Jumamosi au Jumatano. Hata ukiwa kwenye gari unasema haleluya, wewe ni Bwana, maana hata hizi pumzi ni za kwako. Bwana anasema nimekusikia mwanangu, maana mwenyewe nimeketi mahali palipotukuka sana, nami niko juu, nimeketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hasa ninakujulisha habari njema, wewe usiojua, ninakujulisha wewe ni mwana wa Mungu, unaweza kwenda mbele za Bwana mwenyewe, hata akiwa Paulo hayupo, Deo hayupo, Grace hayupo, nani hayupo, unaingia mwenyewe patakatifu pa Bwana. Utamwambia Bwana Yesu, nimekuja kwako sasa, nahitaji unisikie, kwa sababu najua hakika vifungo kwangu ni vingi. Yesu atasema nimekusikia mwanangu. Hey, hey. Shetani amenikosa, Yesu amenikamata, kwa sababu ni habari njema na kujulisha ni habari njema. Huu ni wakati wa kwenda mbele za Bwana, na huu ni wakati wa kumshuhudia Kristo, maana amesimama kwenye hekalu la ushuhuda. Yeye mwenyewe ameketi, anasema enyi njooni kwangu mliolemewa na kusumbuka, ili nije niwatoe mizigo. Wewe unadhani ni nani anayekutoa mzigo? Ni mimi? No, sio mimi ninayekutoa mzigo, ni Kristo. Amen. Ni Yesu. Anasema njoo kwangu msumbukao na kuelemewa na taabu nyingi. Yesu anasema nikutoe hiyo mizigo. Wewe unadhani ungemsubiri kuhani? Haina haja kumsubiri kuhani.
Kuhani akiwepo ni sawa, lakini asipokuwepo tunaingia wenyewe patakatifu patakatifu. Ni wakati wa Bwana. Oh, nataka nisome kitabu cha Waebrania. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba mpigie makofi Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ni roho shuhuda. Kitabu kile cha Waebrania, nataka nisome mstari mfupi. Anasema, nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote wananijua. Hey, umenielewa? Narudia tena. Anasema nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote wananijua, tangu mdogo. Anasema tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Yaani wakati utakuja, hakuna kwenda si kwa nani nifundishe habari njema za Bwana, kwa sababu Roho wa Bwana amemwagwa na yeye atakufundisha kweli ya Bwana mwenyewe. Yaani ukienda kwa mtumishi wa Mungu akwambia toa sijui mbegu si ya shilingi ngapi, unasema yuko Roho Mtakatifu atakuja kunifundisha habari zake. Maana siku hizi watumishi wa Mungu wamekuwa nani matapeli, sawa sawa, wengi ni madalali, waliokuwa kweli ni wachache. Sasa Bwana anasema kwa sababu niko patakatifu na Roho wangu yupo, atashuka kuwafundisha watoto wangu ile kweli yangu, nao wataifahamu kweli yangu, na kweli yangu itawaacha huru bure. Tunaona kabisa kumbe tunahitaji kumjua Kristo. Yesu anasema mimi nipo, nimeketi mahali palipotukuka. Hapo kwanza ni kweli, nilikuwa ukitaka kuniona kwa masharti, lakini sasa hivi damu yangu ishamwagika na mshaona panzia la hekalu imechanika. Hakuna hivi. Kuna mtu anasema naenda Yerusalemu tena sasa hivi? Nani anaenda Yerusalemu? Kwa nini hamwendi? Tuko hapa, Roho wa Mungu yuko mahali hapa, si ndio? Kwa hiyo hata hapa patakatifu, hata hapa tulipo leo ni patakatifu kwa sababu Roho wa Bwana yuko mahali hapa, anatuhudumia. Na ndio maana anahudumia hata praise team, wanaimba kwa viwango vya kiroho kwa sababu Roho wa Bwana yuko Yerusalemu, Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Hey! Kwa sababu Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Ukisoma kitabu cha Yoeli, nabii Yoeli anafunuliwa juu ya habari ya Bwana kumimina roho wake nyakati za mwisho. Roho wa Bwana atashuka nyakati za mwisho, atafanya utembeleo wa ajabu, atatembea kwa watoto na kwa watumishi na kwa mama na kwa wakubwa na kwa wanaume na kwa baba. Maana Roho wa Bwana wakati wamemwagwa, yeyote atakayekaa katika mkao wa kula, Roho wa Bwana atakuja kwake, atamshukia na yeye atamfundisha ile kweli. Hey. Watu hawataki kuamini. Nakwambia hakika ukiimba katika kiwango kingine, najua hakika yuko Mungu anayekufunulia juu ya habari ya uimbaji. Wewe hujajua, hamjui. Kuna nyimbo nyingine hamjazijua, lakini Roho wa Bwana anawafunulia, anawaambia imbeni hizi. Kuna watu hawajaziimba, wewe unajua ni kawaida, kumbe ni Roho wa Bwana anatoa ile hazina yake, anasema mtoto wangu imba hii, maana hii haijaimbwa, kwa sababu nahitaji unitukuze kwenye viwango vya kiroho. Hey. Chukua na Mathayo 28:18.
Duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kuwa wanafunzi wangu, kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha na kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Yesu yuko pamoja nasi siku zote mpaka ufalme wa dahari. Biblia inasema juu ya habari ya nini? Anasema juu ya habari 18, anasema 18, 28, 18, anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Si kazi rahisi. Huyu ni kuhani mkuu. Anasema nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, natawala duniani, natawala na mbinguni. Kisha anasema tena, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Yaani hapo unapewa agizo wewe uliyemjua Kristo sasa hivi. Huo ni ushuhuda, hii ni habari njema. Hapo Yesu anatangaza juu ya habari njema. Nenda kawatangazie watu juu yangu, waambie Jamaa zako na rafiki zako. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, niketie mahali patakatifu sana palipotukuka. Waambie waje kwangu, maana watakapokuja kwangu nami nitawaokoa. Bwana Yesu anasema juu ya habari ya wanafunzi, wakatangaza habari njema. Mimi na wewe leo ni wanafunzi wa Kristo. Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hey! Shida kubwa tunasubiri watumishi wa Mungu akahubiri Injili. Wewe umepewa jukumu la kuhubiri Injili. Hajasema mitume tu peke yao. Hajasema mitume peke yao. Hapa anaongelea kila mtu alimpokea Kristo. Soma kitabu cha Marko utaona. Kitabu cha Marko, fungua mtumishi wa Bwana kitabu cha Marko, nataka niruke kidogo. Marko 16 mstari wa 15. Fungua kitabu cha Marko tuone hapo anatoa agizo kwa nani? Kwa Paulo au kwa Deo, kwa Grace? Tuone. Marko 16 na 15.
Marko sura ya 16 mstari wa 15.
Kwa nguvu asikie.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Waamini. Je, kuna mtu hajaamini hapa? Nani asiamini? Asimwamini Yesu. Mtu asiyemwamini Yesu nyoshe mkono. Kama mtu hajamwamini Yesu anyoshe mkono. Aha, wote waamini Yesu. Kwa hiyo ishara hizi zinafuatana na wao waaminio. Kwa hiyo waaminio watakayemwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wao watafanya ishara nyingi, wataweka mikono juu ya wagonjwa, watapokea afya. Kwa sababu Biblia inasema kwa wale waaminio. Mimi nimemwamini Yesu. Kwa hiyo naamini kabisa kama nimemwamini Yesu, Yesu atafanya juu ya watu wake. Amen. Kwa hiyo hapa Yesu anaongea juu ya wanafunzi wake katika kitabu kile cha Mathayo, anaongea juu ya habari ya wanafunzi wake waende wakahubiri Injili. Lakini katika Marko pia anasema nendeni mkaihubiri Injili. Yeyote atakaye mmoja akiamini tu na kuokoka, yeye ataenda kwanza, hatapata hukumu, hautapata hukumu. Lakini asiyoamini atapata hukumu, atahukumiwa. Asiamini atahukumiwa. Atakayeamini hukumu itakuwa juu yake. Ila kuamini, uamini na usitende dhambi. Sio unaamini Yesu ni Bwana afu unaenda kutenda dhambi. Wewe sio muamini, ni muongo tu. Muamini hatendi dhambi. Wewe Yesu amekufa msalabani, kasulubiwa pale na mateso makali, alafu unasema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, kesho tena unaenda unafanya dhambi. Unamrudisha Yesu katika mateso makali. Yaani ni wewe pia ni mmojawapo wa wale wasulubishaji wa kumsulubisha Kristo katika roho. Kama ulitambue hilo, ulitambue sasa. Yaani kama umemwamini Yesu alafu unatenda dhambi, yaani kati ya wale waliomtesa Kristo naye mmojawapo. Hivi mtu amemwaga damu yake kwa ajili yako, wewe umempokea Kristo, alafu kesho unasema barabarani, unasema naonja bia moja mbili, natukana, unaiba, unazini, mwongo, tapeli, mnyang'anyaji. Yaani unamrudisha Yesu msalabani. Kama unafanya hivyo, ingia kwenye toba haraka sana, ili Yesu akusamehe, maana yupo patakatifu anasubiria utubu akusamehe. Amen. Nataka umshangilie Yesu makofi yenye nguvu. Kumbe Yesu yuko patakatifu sasa. Yesu kumbe sasa hivi yuko patakatifu. Yaani mimi nilikuwa sijui, sasa hivi nimejua Yesu yuko patakatifu. Kwa hiyo sitamsubiri Musa. Najua Musa yuko zake mbinguni, najua Haruni yuko zake huko mbinguni. Kwa hiyo sasa hivi namfuata kuhani mkuu Yesu mwenyewe. Na bisha namwambia Bwana Yesu, nimekuja kwako kwa maana haya mambo yamenishinda. Sasa Yesu mwenyewe atasema bwana, subiri kesho kesho kutwa, maana ana wakati wake na kujibu. Ukitaka leo leo ndo shida. Yesu ana wakati wake wa kujibu. Lakini pia nakwambia ukitaka vyote kwanza kaihubiri injili yangu. Wewe unanijua mimi ni Kristo. Kumwambia jirani yako hutaki. Au unasema mimi nikuamini, wewe ni mwongo, ni mbinafsi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Baba Mungu Mwenyezi Mtakatifu wa Israeli, narudisha sifa na shukrani mbele zako kwenye kiti chako cha enzi cha ushuhuda, maana ndiko Bwana umeketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Bwana, asistahili utukufu wala mamlaka, kwa maana enzi ni yako, mamlaka ni yako na utukufu ni wako. Bwana, najua hakika Unenaye na kusema na watu wako ni wewe, wala sio mwanadamu, kwa maana hakuna mwanadamu aweze kutenda ila ni Bwana aweze kutenda. Yesu Kristo, neno lako likakae ndani ya watu wako, likazae zaidi na zaidi, likatende kazi usiku na mchana, lisipotee bure, kwa maana Bwana ndiye umenena, na kama umenena neno lako halirudi kwako bure. Nami nasema hakika ni Bwana. Narudisha sifa na shukrani mbele za Roho Mtakatifu, narudisha sifa na shukrani mbele za Mungu Mwana, narudisha sifa na shukrani mbele za Mungu Baba. Baba, najua hakika wako malaika zako mahali hapa, wako makerubi na maserafi, wako malaika zako na wale wazee 28 wenye kuadhimisha masaa yetu duniani, najua wako mahali hapa. Yesu, sifa na utukufu pokea wewe, kwa maana uwezo ni wa kwako. Ni katika jina la Yesu, amen. Piga Yesu makofi.